Wana wa Mungu popote pale mnaponifuatilia na kunisikiliza, kuna shetani kadiri tunavyoenda kufunga historia ya ulimwengu, kadiri tunavyoenda kwenda mwisho, shetani ameingiza mabinti wengi sana makanisani. Shetani ameingiza mabinti wengi wakivaa vinguo nusu uchi, wakiacha maziwa yao wazi, matiti yao wazi, mapaja yakiwa yanaonekana, huku wakiingia katika malango ya ibada. Shetani lengo lake ni kupoteza kundi kubwa sana ambalo ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni wale wanaomcha Mungu, ili waweze kuingia kwenye dunia, ili waangalie matamanio yao mabinti, wanapoangalia vimaziwa vyao na vimatiti vyao na mapaja yao, ili watu wengi waweze kupotea katika jehanamu. Ndio kazi ya shetani. Shetani anatumia maajenti mabinti, vimabinti hivyo viangushe wazee wa makanisa kwa ajili ya uzinzi, viangushe wainjilisti, viangushe wachungaji, viangushe waumini ambao walikuwa wamesimama. Ndiyo kazi ya hivyo vimabinti, vimeingizwa na adui shetani, ili kana kwamba watu wengi wasifikirie toba, watu wengi wapotelee huko. Ndiyo kazi maajenti hao, vimabinti vimeingizwa ili watu wengi wasifikirie toba. Ndugu yangu, rafiki yangu, tengeneza njia zako, tengeneza maisha yako. Shetani ameingiza maajenti sana, watu wengi wasifikie toba. Kwa hiyo fikiria sana hilo jambo, fikiria sana hayo mambo. Unapoona hivyo vitu, chukua tahadhari, kana msalaba wa Yesu Kristo. Maajenti ni wengi sana wameingizwa kwa kundi la Mungu ili kuwafifisha ujumbe. Watu wengi wanapoangalia hivyo vimabinti na vinaonekana ni kama vinampenda Mungu, kumbe ni maajenti wametumwa kutoka kuzimu, kumbe ni maajenti wametumwa ili kuwafifisha safari ya kwenda mbinguni. Watu wanapoangalia vimapaja, kuna wakati fulani kanisa moja nilienda, nimekaa nyuma pale na kiangalia kibinti kiajenti kile kiko mbele yangu, kwenye simu yake kimeshika simu kinaangalia picha za ngono za pornography. Nikasema huyu ni agent ametumwa. Alafu nilipokiangalia namna kilivyokuwa kimevaa vinguo vyake vifupi, matiti yakiwa yanaonekana, mapaja yako wazi, na huku kiko kanisani. Ni maajenti wametumwa ili watu wanapoangalia hivyo vinguo, wanapoangalia watu waingie kwenye tamaa ya kimwili, wavuruge ibada za wateule wa Mungu. Sikiliza rafiki yangu, kadiri unapofanya matengenezo na matayarisho namna ya kumlaki Yesu Kristo, jitakase, jitakase. Mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo anarudi. Mimi mjoli wenu mwinjilisti wa Mungu. Sambaza clip hii, share clip hii kwa watu wengine, isambaze na Mungu atakubariki sana. Ni zawadi, ni sadaka kubwa. Mungu atakukumbuka, Mungu atakumbuka uzao wako, Mungu atakumbuka kazi zako, Mungu atakumbuka familia yako. Clip hii isambaze, watu wengi waweze kuona namna shetani alivyoingiza maajenti. Mungu akubariki sana kupitia jina la Yesu Kristo, amen.